Damu ya Yesu oh inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu.
Shalom mwana wa Mungu aliye hai, na Bwana Yesu asifiwe sana. Ni matumaini yangu ni mzima kabisa. Karibu tena wakati mwingine kwenye madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri na bado tunaendelea kufahamishana na kufundishana maarifa mbalimbali ya kimungu kwenye chaneli yetu. Leo imempendeza Mungu tunashiriki maombi kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo vikuu, wanafunzi wa shule za sekondari, shule za msingi na hata chekechea. Yani ili mradi anaitwa mwanafunzi, leo kuna maombi kwa ajili yake. Kama ni mwanao, kama ni ndugu yako, mtoto wa ndugu yako, basi hakikisha unayafahamu haya maarifa na utashiriki haya maombi vizuri kabisa. Na kama kuna namna unaweza kumshirikisha pia, kama anajitambua, ana akili ya uelewa, basi unaweza kumshirikisha haya maombi na unaweza kuwa unamuombea kwa kumshika ama mkaomba wote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna umuhimu mkubwa sana kuomba kwa ajili ya wanafunzi wa mashuleni, na kwa sababu hii shetani anafanya kazi bila kulala ili kupofusha akili zao na macho yao pia, ili wasione wala kuelewa kile ambacho wanakuwa wanafundishwa. Mwanafunzi anaweza akanielewa hiki ambacho ninakizungumza. Huwa wanakutana na vitu vingi sana, na wakati mwingine wanashindwa hata kushare na sisi wazazi, lakini ukweli ni kwamba kuna vitu vingi wanakutana navyo ambavyo vipo wanavyovielewa na vitu vingine hawavielewi, vinatokeaje tokeaje. Sasa wakati wanapokuwa darasani, adui huwa anaondoa uwezo wa mwanafunzi kumuelewa mwalimu, au wakati mwingine wanakuwa wanamuelewa kinyume kabisa na mafundisho yake. Wanapokuwa katika kujisomea hivyo hivyo, anaondoa uwezo wa wao kukumbuka, anawafanya kuwa wazito wa kuelewa yale wanayoyasoma. Hata wakisoma sana, yale waliyosoma huondolewa moyoni mwao na hivyo wanasahau kabisa kitu ambacho wamekisoma. Hali hii huwakatisha tamaa wakati mwingine na kuwafanya kuwa na hofu ya kushindwa mitihani. Sasa wanapoingia kwenye chumba cha mitihani, shetani huwa anawatia hofu zaidi ya kushindwa mitihani hiyo, na hofu hii ya ghafla inapowajia, wanashindwa kabisa kufikiri na hata majibu yote yanajikuta yanapotea kabisa kwenye akili zao. Haya ni mashambulizi ya shetani, inabidi uelewe hivyo. Na wakati mwingine mawakala wa shetani huiba ufahamu wao na kuutumia kwa faida yao wenyewe binafsi. Na hata wakati mwingine shetani huwanong'oneza na kuwaongoza kujibu majibu ambayo tofauti na walivyoulizwa maswali. Wanadhani wanaandika jibu halali, kumbe hawakuelewa swali, na hivyo wanajibu swali ambalo halipo kabisa na hata kuacha swali ambalo lipo. Hivyo tunahitaji kiukweli kabisa, Mungu atusaidie sana, tunahitaji kuwaombea sana wanafunzi. Yani haipendezi kuachishwa masomo, lakini inapendeza kushinda na kumpa Mungu utukufu, hasa watoto wanaposhinda mitihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mapenzi ya Mungu kuishika elimu na kushinda pia. Neno lake linasema hivyo. Tujipatie hekima, tujipatie ufahamu, usiusahau wala usiyakatae maneno ya kinywa changu. Usimwache naye atakuhifadhi, umpende naye atakulinda, kwenye Mithali sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 6. Lakini pia tunaambiwa mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako, Mithali 4:13. Hivyo ni mapenzi ya Mungu kabisa kwetu sisi kuishika elimu na kujiendeleza. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na natamani sasa tuingie katika maombi rasmi kabisa, na haya ni maombi ambayo yanakwenda moja kwa moja kwa wanafunzi wa ngazi yoyote. Tunaanza ngazi ya chuo, ngazi ya sekondari, ngazi ya primary, ngazi ya chekechea na hata nasari kabisa, level ya chini ya kwanza. Tunakwenda kumuita Mungu aingilie kati kwa wanafunzi wetu wakiwa mashuleni. Karibu katika maombi.
Uweponi mwako kuna uzima.
Baba Mungu wa mbingu na nchi, jina lako litukuzwe milele. Baba, wewe ndio sababu ya sisi kukutana hapa leo wakati huu ili tupate kuhudhuria mbele zako. Baba, tunapenda kusemezana na wewe siku zote na kuleta hoja zetu kwako. Leo Baba, pamoja na kuleta hoja zetu mbele zako, tunaomba kukusikia pia ukituelekeza ili tujue yatupasayo kufanya. Baba, leo tunawahudhurisha vijana wetu wa vyuo vikuu, vijana wetu wa vyuo vya kati, shule za sekondari, shule za msingi na hata chekechea mbele ya kiti chako cha rehema. Baba, kama neno lako linavyosema, tunaamini tutapata nguvu na uwezo wa ushindi kwa ajili ya wanafunzi hao. Neno lako linasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili kupewa rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji, kwenye Waebrania 4:16. Baba, tunaomba uwape uwezo wa kuelewa, uwape hekima na maarifa, ujuzi na roho ya ufunuo, ili wapate kujua siri zilizojificha katika kila somo na kila swali. Baba, uwape uwezo wa kufumbua kila Fumbo lililofumbwa katika maswali ya mitihani yao. Baba, kama neno lako lisemavyo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu na uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu na uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ufalme ujao. Ukavitia vitu vyote chini ya miguu yake, ukamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Kwenye Waefeso 1:17 mpaka 23. Baba Mtakatifu, wanafunzi wanapokuwa katika masomo yao darasani, maktaba au nyumbani wakijisomea au wakifanya mazoezi ya nyumbani au wakiandika mada mbalimbali walizopewa na walimu wao, Roho Mtakatifu huwafundisha na kuwatia katika ukweli yote, kama Yesu alivyotuahidi hapo aliposema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, na mambo yajayo atawapasha habari, kwenye Yohana 16:13. Uwaelekeze sehemu muhimu za kusoma na kuelewa ili waweze kujibu maswali kwenye mitihani yao. Baba, watakapoketi katika mitihani yao, Roho Mtakatifu akawakumbushe yote walioyasoma na yale yote waliofundishwa ili waweze kujibu vyema mitihani yao. Bwana Yesu, ulituambia katika neno lako kwamba lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia, kwenye Yohana 14:26. Roho Mtakatifu, wanafunzi hawa wanapokuwa wanajibu maswali ya mitihani yao, wape uwezo wa kujieleza vizuri, uwezo wa kuandika vizuri, uwape kuwa na ujasiri, wala wasiwe na woga wala wasiwasi. Neno la Bwana linasema katika pendo hakuna hofu, lakini pendo lililokamilika hutupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo, kwenye Yohana wa kwanza 4:18. Tena nasi twajua kuwa mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye kweli, nasi tumo ndani yake aliye kweli, yani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Tena hatukupokea roho ya dunia, roho ya hofu, bali neno linasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Roho Mtakatifu useme nao na kuwaelekeza wanapoandika mitihani yao, hasa pale wanapoandika majibu ambayo sio. Neno linasema, na masikio yao yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto, kwenye Isaya 30:21. Baba, Roho wako auishe fahamu zao na uelewa wao zaidi ya wote, nao wawe mara 10 bora kuliko wote katika masomo yote, kama neno lako linavyosema. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu amewapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake, kwenye Danieli 1:17. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tunakwenda kinyume na roho yule wa uasi na uharibifu, anayeharibu fahamu wa wanafunzi, anayepotosha fahamu zao, anayewasahaulisha, anayewatia uoga na mashaka, anayewatetemesha akiwaambia kwamba watashindwa, anayeharibu mawazo yao wakati wanaposoma au kujisomea. Tunakufunga kwa jina la Yesu Kristo na kukukaza na minyororo na kukutupa katika shimo lisilo na mwisho hata siku ya hukumu. Achia fahamu zao, achia akili zao, achia hisia zao kwa jina la Yesu Kristo. Pepo aliyewaondolea kibali kwa walimu wao, tunakuamuru kurejesha kibali chao kwa walimu wao. Pepo uliyeweka uzito katika akili za wanafunzi hawa hata wasielewe masomo, tunakuamuru kuondoa mikono yako juu ya fahamu zao. Ondoa mawe ya uzito wa mizani ulioweka katika fahamu zao. Tunakuamuru wewe roho wa kusitasita wakati wa kujibu maswali, uondoke kwao tangu sasa, ondoka katika fahamu zao. Tunakuamuru wewe roho wa kutetemesha mikono yao wakati wa kuandika, ondoka katika mikono yao. Tunakufunga kwa jina la Yesu na kukutupa katika giza la nje. Tunafunga pepo anayeondoa amani ndani yao na kusababisha mahangaiko, pepo wa mahangaiko ya moyo anayesababisha moyo kwenda mbio wakati wa mitihani na kusababisha wanafunzi wachanganyikiwe. Ondoka katika mioyo yao tangu sasa. Moto wa Roho Mtakatifu ukuteketeze kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu wa Nazareth, tunakufunga pepo unayetatanisha wakati wa mitihani. Hata wanafunzi wanaingia kwenye changamoto Katika kujibu maswali, ondoa mikono yako juu yao kwa jina la Yesu. Tunakufunga kwa jina la Yesu na kukutupa katika giza la nje. Pepo wa kushindwa mitihani, pepo la uoga, tunawafunga tangu leo na kuwatupa katika giza la nje. Tunawazuia ili kwamba msiwaguse hao wanafunzi tangu leo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunajenga wigo wa damu ya Yesu Kristo na moto wa Roho Mtakatifu kuzunguka miili yao, kuzunguka viungo vyao, kuzunguka ubongo wao, kuzunguka mifumo yao ya fahamu, kuzunguka mifumo yao ya kupumua, mifumo yao ya damu, mifumo yao ya chakula, uzazi, mifumo yao ya haja ndogo, haja kubwa, figo zao, maini yao, mapafu, bandama, miguu, mikono, kichwa, nywele, macho, ngozi, meno, pua, nyuso zao na kila kilicho chao katika miili yao, mavazi yao, kalamu zao, vifutio, madaftari, viatu, soksi, nguo za ndani, kucha zao, alama zote zilizochukuliwa kwao na kufungwa na wachawi, moto wa Roho Mtakatifu ukaziteketeze sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaomba na kuamini kwa mwana wa Mungu aliye hai. Baba, wanafunzi hawa watakuwa vichwa na sio mikia, watakuwa juu tu na sio chini, maana Roho wako aliye bora anakaa ndani yao. Baba Mtakatifu, wewe unastahili kupewa sifa na utukufu, kwa kuwa Bwana ulitununua kwa damu ya thamani, ukatufanya kuwa ufalme na makuhani, na ukatupa miliki katika nchi. Wastahili wewe kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Tunakushukuru kwa kuwa umetusikia na kutupatia haja zile ambazo tumeziomba mbele yako. Amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Hii ni Madhabahu ya Siri za Biblia na mimi naitwa Innocent Mashauri. Shalom.